Started in our series, we made some statements that I want to remind you today.
Kwa wale ambao ni washiriki wa kanisa letu, mtakumbuka kwamba tulipoanza msururu wa mafundisho haya kuna maelezo kadhaa ambayo niliweza kuyataja na ninataka kuyarudia kwenu.
Our theme for the project, Raising 200 Million in 200 Days, is dubbed Building God's Church, God's Way.
Maudhui ya kuinua fedha shilingi milioni 200 kwa siku 200 tuliweza kutaja kwamba ni kujenga jengo wa Mungu kwa njia ya Mungu.
I want you to turn with me to the book of Exodus.
Ningependa ukafungue pamoja nami katika kitabu cha Kutoka.
Please turn with me to the book of Exodus, and we'll be reading Exodus 25.
Kitabu ni cha Kutoka, kifungu ni kile cha 25.
And as you turn to Exodus 25, I want you to note that it is God's desire to dwell with his people.
Ningependa ukapate kutambua kwamba ni mapenzi ya Mungu kuishi miongoni mwa watu wake.
If you read between verse 1 all the way to verse 8 and 9, you will see the instructions that God gave to Moses so that he would build the tabernacle.
Ukisoma kuanzia mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 8 na 9 pale utaweza kuona Mungu akipeana masharti jinsi hekalu la Bwana litakavyoweza kutengenezwa.
And then verse 8 and 9, I'm going to ask Pastor Munyamu to read that. It is where God states his desire for this building.
Na katika mstari wa 8 na 9 pale ndipo tutaona matamanio ya Mungu kuhusu mjengo huu. Unasema hivi katika Biblia ya Kiswahili: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na hayo yote nikuonyeshao mfano wa maskani, mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo utakavyovifanya.
God's desire is that they make a sanctuary for me, and I will dwell among them.
Matamanio ya Mungu ni kwamba wakaweze kutengeneza makao matakatifu ili Mungu akaweze kuishi miongoni mwao.
My dear friends, let me just reiterate the fact that it is God's desire to dwell among his people. God is desiring to dwell among us.
Ndugu wapenzi, acha nikaweze kusisitiza kwamba ni mapenzi ya Mungu kupenda kuishi miongoni mwa watu wake. Mungu yuwapenda kuishi miongoni mwetu.
God's desire is that he would be part of your life
Mapenzi ya Mungu ni kwamba atakuwa ni sehemu ya maisha yako,
to help you to regulate the things that happen in your life.
ili akaweze kukusaidia kudhibiti mambo yanayotendeka katika maisha yako.
So if you leave here with nothing else,
Iwapo utaondoka mahali hapa bila kitu kingine chochote kile,
let me encourage you to think on the statement, God's desire is to dwell among his people.
ningependa kusema kwamba ukisahau mengine yote, tafadhali kumbuka tu jambo hili kwamba Mungu yuwapendezwa na kutamani zaidi kuishi na kudumu miongoni mwa watu wake.
Previously, we have gone through this passage. We will not go through the same process today.
Kwa muda uliopita tumeweza kupitia kifungu hiki cha maneno na leo hatutaweza kukirudia.
But I want you to note that it is God's desire to dwell among his people.
Lakini ningependa ukaweze kufahamu na kukumbuka kwamba ni mapenzi ya Mungu kuishi na kudumu miongoni mwa watu wake.
And so he gave instructions to Moses to put up a building so that this building would become signal to the community that God is in our presence.
Na hivyo akaweza kupeana masharti kwa wanadamu ili wakaweze kutengeneza nyumba ikapate kuwa ishara ya kwamba Mungu yuadumu miongoni mwa watu wake.
And you You and I know that this building, as well as other buildings in our county, as well as in our country, are really representative of God's presence in this country.
Na wewe pamoja nami tutajua kwamba mjengo huu pamoja na mijengo mingine katika jimbo hili na katika taifa lote la Kenya kwa ujumla, kuna mijengo mingi ambayo imetiwa wakfu ili Mungu akaweze kudumu na kuishi miongoni mwa watu wake.
I wish we had the time to elaborate on that point.
Laiti tungalikuwa na wakati wa kuweza kuyazingatia maneno hayo kwa kina.
But in the interest of time today, let me just make a concluding statement on that first point.
Lakini kwa ajili ya kukomboa wakati, acha nikaweze kutaja mambo kadhaa ninapotamatisha kifungu hicho cha maneno.
Some of you who come from places in this country where churches exist may be witness of what I'm going to say.
Kwa wale ambao mnatoka katika sehemu ambazo mnayo makanisa yaliyosimamishwa, mnaweza kuwa mashahidi kwa yale nitakayoyazungumzia.
That in places where there are churches, it doesn't matter of what denomination, you can see that in those areas, the progress of the people in the society is much higher.
Na kwa watu ambao tumewazungumzia hapo awali, utakuta kwamba maendeleo ya watu kutoka sehemu hizo bila kuzingatia hali ya dhehebu ni lipi, utakuta maendeleo yao na maisha yao ni ya hali ya juu,
Because the entry of God's word in the society transforms the society.
kwa sababu kupenya kwa neno la Mungu katika jamii kunaibadilisha jamii na kuleta maendeleo.
And so I encourage you to remember that it is God's desire to dwell among his people.
Na kwa hivyo ningependa kukukumbusha na ukakumbuke jambo hili kwamba ni mapenzi ya Mungu kupenda kuishi na kudumu miongoni mwa watu wake.
The second thing that we said in the initial portion of our project is this.
Na jambo lile lingine ambalo tulilitaja hapo awali tukianzisha mradi huu ni hili.
We find that in the same passage of Scripture, Exodus 25 and verse 1 and 2.
Tunapata jambo hilo katika kifungu kile cha Kutoka 25 mstari ni ule wa kwanza na wa pili.
And the Lord said to Moses, "Tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering for me from each man whose heart prompts him to give."
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Now let me just stop here and make a statement on the electricity.
Na acha nikatizie hapo kidogo na nitaje mambo mawili kuhusu nguvu za umeme.
Your Excellency, Mr. Governor, this is why we are here today, to raise funds.
Mheshimiwa Governor, hii ndiyo sababu kuu tuko mahali hapa, kwa sababu ya kuziinua zile fedha.
And we are grateful that our generator is here and that it's going to be working.
Na twashukuru Mungu kwa sababu generator yetu i pamoja nasi na itaenda kutenda kazi.
Now look with me again in verse 2. Please read verse 2 for us.
Tuangalie tena mstari wa pili. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Last night, one of my daughters engaged me in a discussion.
Usiku uliopita mmoja wa binti zangu aliweza kunihusisha katika mazungumzo,
And it was quite an interesting discussion
na ilikuwa ni mazungumzo ya kuvutia,
because there was a program that went on in television,
kwa Sababu kulikuwa na kipindi kilichokuwemo katika runinga,
And in this program, there was a lady who was a diviner and could tell you about your life.
na katika kipindi hiki chenye kwenye runinga kulikuwa na mpiga ramli ambaye angeweza kutabiri mambo kuhusu maisha yako.
A diviner is mpiga ramli. All right. Interesting word, okay? And as we were discussing this, we also discovered that most of what she would say are negative in your life.
Na tuliweza kuzingatia na tukatambua kwamba baadhi ya mambo aliyokuwa akiyazungumzia yalikuwa ni mambo ambayo yana kinyume katika maisha ya mwanadamu.
And then I began to explain to her
Na kisha nikaanza kuchukua nafasi kuanza kumweleza
that when you look at scriptures,
kwamba unapoyazingatia maandiko
God never forces us to follow him.
kwamba Mungu hatulazimishi tuweze kumfuata.
If you remember the words of Jesus, he said, whosoever will may come.
Ukiyakumbuka maneno yake Yesu Kristo alisema, na yoyote atakaye na aje.
And this is actually one of the ways that you know that you are dealing with a false prophet.
Na hii ndiyo njia mojawapo ya kujua kwamba unashughulika na nabii wa uongo.
When a false prophet puts for you so many commitments, you know you have something to doubt.
Unapojishughulisha na nabii wa uongo na kuangalia masharti mengi yaliyokuwekea, basi unajua kwamba huyu ni nabii wa uongo.
Look at what God said to Moses.
Hebu tizama yale Mungu alimwambia Musa,
You will take an offering for me,
utaweza kunichukulia sadaka,
but you will only take that offering from these people,
na sadaka hiyo utaweza tu kuitoa kutoka kwa watu hao.
those whose hearts move them.
Ni wale ambayo tu mioyo yao itawasukuma kutenda hivyo.
God is not interested in your gift if your heart is far away from him.
Mungu hapendezwi na sadaka yako iwapo moyo wako umbali naye.
He says, first, let your heart be moved.
Jambo la kwanza anasema, na moyo wako ukapate na kusukumwa.
You know, there was an era in this country
Unakumbuka kulikuwa na kipindi katika nchi hii
when you went to seek government public help,
ulipoenda kutafuta msaada katika ofisi za serikali za umma,
and then you found several cards and several receipts.
ambapo uliweza kukutana na kadi nyingi na risiti tofauti tofauti, na kabla hujaweza kutumikiwa, kuna kadi zile zingesukumwa kwako,
And before you are served, the cards are put to you. And if you understand the language,
na kama uliweza kuielewa ile lugha,
is do this before I do this.
ni kwamba tenda hili nami nikakutende lile. Je, tu pamoja?
Hello? Am I talking to somebody who understands the language?
Je, tunazungumza lugha tunayoielewa?
God does not put conditions for what he is going to do for us.
Mungu haweki masharti kuhusu yale ambayo ataenda kututendea.
He said to Moses, for those whose hearts move them.
Alimwambia Musa ni kwa wale ambao mioyo yao itawasukuma kutenda hivyo.
And so you understand that even though we are asking every member to pledge,
Hata japo tunawauliza kila mtu kuweza kupeana makatao yake,
it is really between you and God.
hii ni kuhusu, ni kati yako na Mungu wako.
If you have a place to write, write the following verses.
Na kama una mahali pa kuandika, tafadhali andika mistari ifuatayo.
We've already read Exodus 25, verse 2.
Tumeshasoma kitabu cha Kutoka mstari wa pili.
If you read Exodus 35, verse 5,
Ukisoma Kutoka kifungu cha 35 mstari wa 5,
verse 21, verse 22,
mstari wa 21 na 22,
verse 26, verse 29,
mstari wa 26 na 29.
all those verses say the same thing.
Mistari hiyo yote inazungumzia jambo lile lile.
Everyone who was willing and whose heart moved him.
Mtu yeyote aliyependa na Moyo wake ulimsukuma kutenda hayo.
I want you to note something that happened during the building of the tabernacle.
Ningependa ukaweze kuangalia jambo ambalo lilitendeka katika kipindi cha kujenga lile hekalu.
If you read Exodus 25 to the end of Exodus,
Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia kifungu cha 25 hadi mwisho wake,
you'll be surprised by how many people were involved in the building of this tabernacle.
utaweza kushangazwa ni watu kiasi kipi waliojihusisha katika mjengo wa hekalu lile.
And the other thing that I want you to note is the accounting, how everything was accounted for.
Na jambo lingine ningependa ukaweze kuangalia ni jinsi ambavyo kulikuwa na usimamizi na ratiba ya kila kazi.
I want you to check with me very, very briefly in Exodus 38.
Ningependa uangalie nami kwa kifupi katika Kutoka 38.
And you will see here how Moses put into the account everything that happened, all the materials that were collected.
Na ningependa hapo ukaweze kuangalia jinsi Musa alivyoweka katika ratiba vitu vyote vilivyohitajika katika ujenzi ule.
In verse 21 and 20, all the way to verse 29, you will see that record provided for you.
Katika mstari wa 21 hadi 29 utaweza kuona nakala ya vitu vyote vilivyohitajika ukaweze kuviangalia.
There were all kinds of things. Look at verse 25 with me.
Kuna vitu tofauti tofauti, tafadhali angalia pamoja nami mstari wa 25.
The silver obtained from those of the community who were counted in the census was 100 talents and 1,775 shekels, according to the sanctuary shekel, one baker per person, that is half a shekel, according to the sanctuary shekel, from everyone who had crossed over to those counted, 20 years old or more, a total of 603,550 men.
Biblia yasema hivi: na fedha ya hao waliohesabiwa watu wa huu mkutano ilikuwa talanta 100 na shekeli 1,775 kwa kadri ya shekeli ya mahali patakatifu, kichwa beka, maana nusu shekeli, kwa kadri ya shekeli ya pahali patakatifu, kwa ajili ya kila mtu aliyepita kwa wale waliohesabiwa, aliyekuwa na umri wa miaka 20 au zaidi, kwa ajili ya watu waume 603,550.
This is an interesting record, and we are not going to unravel everything that is written there, but just wanted for you to note this.
Hii ni hesabu ya kuvutia, lakini kwa ajili ya wakati hatutaweza kuchambua ile rekodi.
It is interesting that the people that were counted, the number is given there, over 600,000 people that were involved in this project.
Na kwa sababu ya wale walioweza kujikakamua na kushughulika katika ratiba hii, hesabu yao imeshapeanwa pale, watu zaidi ya 600,000.
It is said that those who were 20 years or older,
Hii ilihesabu kuhusu watu waliokuwa na miaka 20 na kuzidi.
therefore involving everyone who came from Egypt.
Hii basi ikimaanisha ilijumulisha watu wote waliotoka Misri.
What does this mean to you and me?
Hii inamaanisha nini kwako na kwangu?
The people who are 20 years and older had been in Egypt.
Watu waliokuwa na miaka 20 au zaidi walikuwa Misri.
They were in the land of captivity.
Walikuwa katika nchi ya utumwa.
These people had experienced torture.
Hawa ni watu waliokuwa wameshapitia mateso.
But now God had redeemed them from the land of slavery.
Hawa ni watu ambao walikuwa Mungu ameshawakomboa kutoka katika nchi ya utumwa.
God gave them the responsibility of putting up the temple, because the tabernacle, because
Jua ni yapi Mungu aliwakomboa kutoka.
I just want to let you know this.
Ningependa kukueleza tu jambo hili.
Sometimes when you don't know where God has brought you, you don't understand what He is asking you to do.
Wakati mwingi iwapo haujui Mungu amekutendea nini, basi hautafahamu yale Mungu anayokutaka ukaweze kutenda.
And so I want you to relate what you're going to do for this project all the way to the month of July to what God has done for you.
Na ningependa basi ukaweze kujihusisha na ni yapi Mungu amekutendea kuanzia mwaka mwezi wa Julai, ili ukaweze kujua ni kiasi kipi utashiriki na kutenda
It is from January to July.
kuanzia mwezi wa Januari hadi Julai.
I see politicians here, Commander, Member of Parliament, Starehe, you're here. You know what God has done for you.
Ninaona watu wa kutoka uongozi, wanasiasa. Bwana Kamanda, wewe unajua ni yapi Mungu amekutendea.
Bwana Governor, you know what God has done for you.
Mheshimiwa Governor, unajua ni yapi Mungu amekutendea.
All of us, we know what God has done for each one of us.
Sisi sote tunajua ni yapi Mungu ametutendea.
As you look back,
Na tunapotazama nyuma,
then you are able to say, because of what God has done for me, I will do for him this.
na hivyo ni rahisi kwetu kusema kwamba na kwa sababu Mungu amenitendea haya, nami nitatenda haya.
I want to finish this morning by giving you an illustration.
Ningependa kumaliza asubuhi ya leo kwa kuweza kuwapa maelezo.
We said that it is God's desire to dwell among his people.
Tulisema kwamba ni mapenzi ya Mungu kuishi miongoni mwa watu wake.
You have a choice.
Unao
You have a choice to let God be part of your life.
uamuzi wa kumruhusu Mungu akapate kuwa sehemu ya maisha yako,
Or you have a choice to live your life alone. You can actually say, Niachane, leave me alone.
na pia una uamuzi wa kuweza kuamua kwamba achana nami, nataka kuishi jinsi nilivyo.
Yet it is God's desire to live among his people.
Na heri na huku ni kwamba Mungu yuwapendezwa zaidi kuishi miongoni mwa watu wake.
The second thing we have said, it is God's desire that he work with those that are willing.
Na tumesema jambo la pili ni kwamba Mungu apenda kutenda kazi na wale ambao wana mioyo ya kupenda kutenda hivyo.
A reverend preacher of mine sent me a message in my WhatsApp.
Mchungaji mmoja rafiki yangu aliweza kunitumia ujumbe katika
WhatsApp.
mtandao wa WhatsApp.
See, they need to know that I am in WhatsApp.
Ni vyema tukapate kujua hata mimi ni wa dijitali.
This is what this message said.
Na hivi ndivyo ujumbe wake ulivyosema.
He said the bishop of one church in Tanzania,
Mchungaji askofu mmoja katika kanisa moja katika nchi ya Tanzania
he announced to the church that they were going to do this project.
aliweza kutangazia kanisa lake kwamba tunao mradi huu tutaenda kuutekeleza,
And it was going to cost nearly 10 million
na itaweza kugharimu takribani milioni 10
Tanzanian shillings.
pesa za Tanzania.
So the day came and they only collected 35,000.
Na hivyo siku ikafika na waliweza tu kukusanya 35,000.
But while they were counting the money
Na walipokuwa wakizidi kuzihesabu zile fedha,
and they were announcing how much was coming,
na walikuwa wakizidi na kutangaza jinsi pesa zilivyokuwa zinazidi na kuingia,
some people walked in with guns
watu wakaingia mle kanisani na bunduki
and they took control of the service.
na wakaweza kuchukua usimamizi wa ibada,
They said, everybody give everything you have.
na wakasema na kila mtu atoe chochote alicho nacho.
And so everybody emptied their pockets.
Na hivyo basi kila mtu akamimina mifuko yake.
They actually collected
Njia hiyo waliweza
8,200,050 cents of Tanzanian shillings.
kukusanya 8,200,000 na sumni pesa za Tanzania.
While everybody was holding their breath,
Basi kila mtu alipokuwa basi huku ameshikilia pumzi yake,
they called the bishop.
wakamwita askofu,
They handed the money to the bishop,
akazipeana zile fedha kwa askofu,
and they told the bishop,
na wakamwambia askofu,
"Jenga kazi ya Mungu."
"Build the church of God."
As I was coming in this morning, I saw some policemen around.
Nilipokuwa nikija kanisani leo niliwaona polisi
A number of them actually are armed.
na miongoni mwao wengi wamebeba silaha.
We are not going to ask them to come in.
Hatutawauliza wakaweze kuingia ndani.
It is for the willing.
Ni kwa ajili walio na moyo wa kupenda.
May God make you willing.
Na heri Mungu akawafanye mkapate kuwa na hiari ya